Baada ya tofauti kudhihirika baina ya serikali kuu na ile ya kaunti kuhusu kiwango cha fedha ambacho kinapaswa kutuma kwenye serikali hizo, swala ambalo lilifanya magavana kuelekea kwenye mahakama. Sasa joto lile limesambaa hadi kwenye bunge la kitaifa na lile la seneti, ambapo maspika wote wawili wanaongoza kikao cha maelewano hadi wa sasa hawajafikiana kuhusu ugavi wa rasilimali. Kifungu cha 202 cha katiba ya Kenya, kila mwaka wa kifedha serikali za kaunti zinapaswa kupata mgao usiopungua asilimia 15 kutoka kwa serikali kuu. Spika wa Seneti Ken Lusaka alidai jambo ambalo limesababisha kutoelewana na bunge la kitaifa ni kuwa alipendekeza mgao wa kiwango cha chini ukilinganisha na mgao ule seneti walipendekeza kutengewa kaunti.
Contention is of course the National Assembly proposing a lower figure than what the Senate is proposing. They were first of all initially at 310, then they have now gone to 316, and the Senate is saying it is 335, which should go to the council. So that's where the point of contention is.
Akizungumza haya katika eneo la Awendo, kaunti ya Migori, Spika Lusaka alidokeza watazidi kuomba ushauri kutoka kwa mahakama kuu hadi maelewano yapatikane.
Again, also remember that the matter is in court, the Supreme Court, and I think a ruling will be there on Tuesday or Wednesday to be able also to give direction.
Alipokuwa akizungumza na wanahabari, seneta wa Homa Bay Moses Kajwang' alithibitisha kuwa seneti imefunga mianya ya kufuja mali ya umma na hamna fedha za umma zitakazopotea.
Tell you that there is a general improvement in the manner in which resources are being utilized in counties. And if you look at the Auditor General's reports over the years, in the first 3 years, most of the counties had adverse opinions and disclaimers. But in the last 2 years, you are seeing more counties getting qualified opinions. And in the last financial year, at least two counties got a qualified opinion.
Tulitembea eneo la Ruiru kupata maoni ya Wakenya, ambapo Martin Mwenda, mwendeshaji wa bodaboda, alidai kuwa ufisadi ndicho kichocheo kikuu, hivyo basi kaunti haziwezi pata mgao mwingine na fedha haziwezi kumfikia Mkenya wa kawaida.
Point number one ni corruption. Hiyo ndio inaleta shida hapa Kenya. Hiyo number one ndio inakuwa corruption. Sababu Wakenya wamepora pesa kabisa. Ndio maana unaangalia unaona hii pesa ya kaunti haiwezi fikia mwananchi wa kawaida.
Sasa macho ya Wakenya wengi imeelekezwa kwenye mahakama kuu, bunge la kitaifa na lile la seneti, wakitazamia eti kwamba viongozi wale watakaa kwenye meza ya maelewano ndiposa suluhisho kamili liweze kupatikana. Zablon Macharia, runinga ya PTV, kaunti ya Nairobi.